Maendeleo yanayotokana na wananchi wenyewe, wadau, wahisani na watu wengine wafadhili ambao wanasaidia maendeleo wanaweza kusaidia, lakini maendeleo yanayoletwa na wananchi yanayotokana na vipaumbele vya wananchi yanakuwa na tija zaidi kuliko maendeleo ya kuletewa. Hili tunaliona kwa mfano katika kijiji cha Bushitala ambako wananchi waliweka kipaumbele cha kuondoa kero za masuala ya huduma za afya, wakaamua kujenga zahanati. Na hapa niliposimama ni jengo la zahanati ya kijiji cha Bushitala ambao wananchi waliamua kwa michango yao wenyewe kupambana na kuhakikisha wanashikana na kuwa na umoja na viongozi wa serikali za mitaa na hatimaye wamefanikiwa kujenga zahanati. Hapa unaponiona niko katika jengo la zahanati ambayo imekamilika maalum kabisa kwa ajili ya kuleta huduma karibu na wananchi. Tunasema maendeleo kwa hisani ya wananchi.